Ulikuwa mkutano wa kujadili mabadiliko ya sera za ardhi, kipaumbele kikipewa msitu wa Mau. Lakini kati ya walioletwa pamoja alikuwa mama huyu Mary Simalo, ambaye kumbe alimiliki ekari 10 za msitu huo. Alikuja kwa nia kurudisha kwenye mikono ya serikali.
It was given to me as a political incentive and I don't need it. And the other thing is that I'm surrendering these title without any conditions. I don't want any compensation. I don't own any single land in Kenya. I live in a small rented house in Narok.
Ni hatua ambayo inageuza mkondo wa kutaka watu wahame kwa nguvu na badili yake sasa kuwataka waige mfano huo.
It may have come from the government, but that does not give it validity. If the title is in respect of a wetland, is in respect of a forest, is in respect of a reservation for infrastructure, however many red seals it has, it is not a valid title deed.
Lakini tetesi ya wamiliki wa msitu huo ni kwamba wengi wao walinunua ardhi ya Mau na kukataa kuondoka kwenye msitu huo licha ya jopo kazi kutoa ilani ya wiki 2 kuwafurusha. Aidha, waziri huyo akipendekeza mabadiliko makuu katika sera za ardhi na mahakama ili kuwekea vikwazo wanaopata hati miliki kwa njia haramu, ili kukabiliana na tamaduni ya kutoa ardhi kwa watu kwa misingi ya kisiasa au mbinu za uporaji. Isabella Kituri, KTN Leo.
Mobilize support internally and also from any other supporters.